وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Na yote tunayokusimulia katika habari za mitume ni ya kukupa nguvu moyo wako. Na katika haya imekujia haki na mawaidha na ukumbusho kwa waumini.
Sasa umewadia wakati wa kipindi Tuwaigize katika Nyendo Zao. Ungana nasi ili upate kufahamu mifano yao iliyo bora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, tukiendelea katika kipindi Tuwaigize katika Nyendo Zao, leo ikiwa tuzungumza kukatika kwa umri wetu na vipi tutakiwa tuishi katika dunia kama hii, tuitambue dunia namna gani, tutizame mifano ambayo ni bora yenye kuigizwa tuweze kuishi nao insha Allahu taala, tuwe ni katika jumla ya wenye kufaulu. Kwanza, kabla ya kupiga mfano, suala la kukatika kwa umri ni suala ambalo tutake tusitake, ni suala liko wazi. Hakuna mtu ambaye abakia katika umri ule ule aliozawa nao, bal mtu atazawa na mamake, atainukia, atafika katika marhala at-tamyiz, atafika katika marhala al-bulugh, atafika katika marhala ash-shaykhukha, atafika mpaka katika ile marhala aliyozungumza Mwenyezi Mungu, wa minhum man yuraddu ila ardhil umuri likay la ya'lama ba'da ilmin shay'a. Yani miongoni mwao pana wale ambao waregeshwa katika umri ambao mtu husema asilolijua, hufanya ikiwa hana fahamu, umri wa kupiswa kama tunavyoelewa. Kwa hivyo si suala ambalo kwamba limefichika, bali ni suala ambalo liko wazi kwa kila mmoja wetu kwamba umri wetu sisi ni wenye kumalizika. Na kadhalika umri wetu sisi ummati Muhammad ni umri mfupi sana, ni umri mfupi ambao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam atuambia, a'maru ummati ma baina 60 ila 70, umri wa ummati wangu ni kati ya 60 mpaka 70. Wa qalilun man yujawizu dhalika, na ni wachache mno ambao wapitisha hapo. Ikiwa tumeelewa hilo kwamba umri wetu wakatika na siku za songa, twende upande wa pili tuitizame na hii dunia ambayo twaishi ndani yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiita dunia ni mata'ul ghurur, ni starehe za udanganyifu, ni kama mfano wa kitambara cha hedhi mwanamke baada ya kukitoa, baada ya kumaliza ada yake. Ndiyo mfano wa starehe za kidunia alizozieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani. Dunia ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam atuambia kwamba ni jifatun qadhira, ni jumvi ambalo linalonuka chafu, linalotoa wadudu, ambalo limeoza. Na kwa upande mwingine atuambia ni hulwatun khadira, ni tamu tena iliyokuwa green yenye kuvutia.
Vipi hulwatun khadira na jifatun qadhira? Ni hulwatun khadira kwa mtu ambaye ataitizama dunia kwa juu, kwa dhahir, na ni jifatun qadhira, ni jumvi lililooza dunia kwa mtu ambaye ataitizama dunia kwa undani. Al-Imam Sayyidi Abdullah ibn Alawi bin Muhammad al-Haddadi Ba'alawi alayhi rahmatullah azungumza akisema, wadhi dunya daniya hawadithuha kathira wa aishatuha haqira wa muddatuha qasira wala yahris alaiha siwa a'ma albasira adimu alaqli law kana yaqilu kana afkar. Dunia hii ni ina uchafu, haina maana yoyote, vituko vyake ni vingi, hawadithuha kathira, maisha yake ni matevu, wa aishatuha haqira, muda wake ni mfupi, wa muddatuha qasira, wala haipapii dunia akawa aitaka, la yahrisu alaiha, isipokuwa yule ambaye ni mpofu wa basira, moyo wake hauoni, hauna mwangaza, siwa a'mal basira, asiyekuwa na akili, adimu alaqli. Lau angelikuwa na akili angelikuwa afikiria, lau kana yaqilu kana fakkar ama kana afkar. Al-Imam Abu Hamid al-Ghazali Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad al-Ghazali alayhi rahmatullah, wakati ukisoma katika Minhajul Abidin, kitabu katika jumla ya vitabu alivyoviandika Al-Imam al-Ghazali, wakati akizungumza dunia atoa mifano ya watu wawili katika watu wa kidunia. Asema mfano wa dunia, anayeipapia dunia, anayeikimbilia dunia, na yule ambaye ameikataa dunia ni mfano wa watu wawili. Watu wawili ambao mmoja aliishi wakati halua ikipikwa na mwenzake akawa yuko bavuni mwake. Yani halua yapikwa, hawa watu wawili wakawa wako hadhir, yani wote wawili wako pale. Wakati ile halua yaendelea kupikwa, kabla haijapakuliwa na kabla haijaiva kabisa, yule mmoja akatoka. Kwa hivyo huyo aliyetoka hakushuhudia ile halua hatima yake ilipakuliwa ikiwa namna gani. Huyu wa pili akawa yuko yeye, akaona ile halua namna inavyopikwa na namna inavyopakuliwa, na kabla haijapakuliwa akamuona yule mwenye kupika halua amechukua sumu kali ameimimina katika ile halua, kisha akaikoroga vizuri, akaipamba ile halua na loza na simsimu, akaipakua kwenye visahani. Huyu wa pili aliporudi ampata yule mwenzake yuko mezani na halua tayari ishapakuliwa, imewekwa kwenye meza na vikombe vya kahawa vimewekwa. Waambiwa, karibuni, nyinyi ndio mlioiona hiyo halua ikipikwa na nyinyi ndio mlioko karibu, kwa hivyo kuleni. Yule ambaye alikuwa ametoka kabla halua haijamaliza kupikwa, yeye akawa aiambua matonge kwa matonge, akiambua vizuri na huku akipiga kahawa. Amuona mwenzake amefunga mikono, yamtizama tu na huku yamcheka maskini, hajui kipi kilioko hapa huyo, hajui kama ina sumu huyo, yamcheka. Na yule anaipapia halua namna anavyoiona utamu na zile loza na simsimu na samli safi, hajui kuna sumu. Yeye wa mwanaume mwenzake mjinga, halua tamu hii tena yatoka motoni sasa hivi. Wewe mjinga umepatwa nafasi, badala uipatilize umekaa umefunga mikono, ni mcha Mungu mno wewe. Hebu tizama kati ya hawa wawili mjinga ni upi? Pasi na shaka utasema maskini ni huyo ambaye hajui kwamba hii halua imetiwa sumu. Yeye ameona ile uwazi na mvutio wa dhahir wa ile halua. Ndio mfano wa mtu ambaye aipapia dunia, asiyejua hii dunia undani wake, na mtu ambaye amesalimu amri kwamba yeye ataka akhira tu, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, kwa sababu yeye amejua undani wa dunia, undani wake ni upi. Amejua undani wa dunia kwa kuwa mwanadamu aishi atakavyoishi, bal itafika siku yuhawalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi, Atahamishwa kwa muda wa karibu hu mwanadamu katika jumba lililokuwa kubwa lililopambwa kwa fakhri ya mapambo, apelekwe ila baiti turabi, kaburini. Sasa huwa hana haja nayo. Katika mifano ya wema tulionao tunaofaa kuwaigiza ni as-sahabi al-jalil Sayyidina Haritha. Sayyidina Haritha ibn Suraqa radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Huyu ni kijana katika vijana wa kisahaba, barobaro katika jumla ya mabarobaro wa kisahaba. Kabla ya muda mchache Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kutoka kwenda katika vita vya Badri, Mtume azunguka katika njia za mji wa Madina akapambana na Sayyidina Haritha. Mtume alayhi salatu wasalam akamuuliza Sayyidina Haritha, kaifa asbahta ya Haritha, umeamka katika hali gani e Haritha? Sayyidina Haritha ajua wazi kwamba huyu ni mtume na haiwezekani kwa mtume awe ataniuliza hali yangu mimi, kutaka kujua hali zangu mimi za kidunia, maisha yangu yako vipi, mwili wangu. Bila shaka ameuliza kaifa haluka maa Allah, kaifa haluka maa dari al-akhirah, hali yako wewe Haritha iko namna gani? Sayyidina Haritha akamwambia kaifa asbahta ya Haritha, umeamka vipi ya Haritha? Sayyidina Haritha akamwambia asbahtu mu'minan haqqan, ikiwa ni mimi ya Rasulullah, mimi nimeamka hali ya kuwa ni mu'min wa hakika, mimi ni mu'min wa hakika ya Rasulullah, asbahtu mu'minan haqqan. Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia Haritha, inna likulli qawlin haqiqa fama haqiqatu imanuk, kila neno lina uhakika wake. Uhakika wa imani yako wewe Haritha ni upi? Sayyidina Haritha akaanza kumjibu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam maneno ambayo yatupatia mwangaza kwamba hawa watu waliitambua dunia na waliona umri namna unavyokatika. Akamjibu haya, akamwambia ya Rasulullah, ninapokuambia kwamba mimi nimeamka ni muumini wa hakika, mwanzo azafat nafsi ani dunia, nafsi yangu imeikataa dunia, ishaepukana na dunia kabisa. Baada ya kuwa nafsi yangu imeikataa dunia, fasahartu faashartu laili wa adhmatu nahari, mimi nikaikesesha usiku wangu, nikaukesesha usiku wangu na nikauweka na kiu mchana wangu. Bimaana usiku ikawa silali kwa ibada tahajjud, qiyamul layl, na mchana mzima ikawa mimi nafunga. Ashartu laili wa adhmatu nahari. Mosi. Pili, wakaanni biarshi rrahmani bariza, na kana kwamba naitizama arshi ya Mwenyezi Mungu wazi wazi. Hizi ni daraja ambazo hufika waja wema tunaofaa kuwaigiza kwa sababu ya kule kuwa ukaribu kwao na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wahlul basair ra'aw ma la yarahu albasar. Al-Imamu Ali ibn Muhammad al-Habshi atuambia wale wenye basira, wenye nuru, macho ya ndani ya nyoyo huona mambo yasiyoonekana na wenye macho. Wahlul basair ra'aw ma la yarahu albasar. Sayyidina Haritha amwambia Mtume, wakaanni biarshi rrahmani bariza, kana kwamba naitizama arshi ya Mwenyezi Mungu. Wakaanni andhuru ila ahli aljannati yatazawarun, na kana kwamba nawatizama watu peponi namna wanavyotembeleana. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb, Mwenyezi Mungu atujalie na sisi katika hawa watu peponi. Wakaanni andhuru ila ahli nnari yatadaghun, na kana kwamba nawatizama watu wa motoni namna wanavyopigiana kelele, watu wa sauti zisizoeleweka watu wa sauti zisizoeleweka. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akachukua mkono wake akapiga katika kifua cha Sayyidina Haritha akimwambia, Haritha, adrakta, umetambua dunia kweli wewe, adrakta ya Haritha. Akawapiga kifua chake akamwambia, alzam, shika hapo hapo.
Hawa ndio watu ambao sisi twafaa tuwatizame na tuwaigize katika maisha yao. Sayyidina Haritha wakati hono hono alipokuwa amekubalika ushahidi wake kwamba yeye ameamka ni muumini wa hakika kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Sayyidina Haritha akamwambia Bwana Mtume Muhammad, salillaha liya shahada, niombea Mungu nipate shahada fi sabilillah. Akaingia katika vita vya Badri. Katika jumla ya shuhada Badri tunaowasoma, mmoja wapo utapata ni Sayyidina Haritha huyu ambaye tumemzungumza. Mamake akaja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, aina ibni Haritha, mwanangu Haritha uko wapi ya Rasulullah? In kana fil janna, ikiwa mwanangu Haritha yuko peponi, basi ihtasabtu, nitatarajia thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Wa in kana ghairu dhalik la yarayanna Allahu ma af'alu, na ikiwa hako peponi basi Mungu atayaona yale nitakayoyafanya. Bimaana akikusudia katika masala ya kuomboleza niyaha, na wakati hono bado haijakatazwa maombolezi katika Uislamu, ilikuwa bado haijakuja laysa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bida'wati aljahiliya. Bimaana nitaomboleza nitaomboleza mpaka Mungu ajue kwamba nimeomboleza kweli. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akamwambia, jinanun thaman, pepo yenye daraja 8. Wa inna ibnaka Haritha asaba alfirdaus al'a, na mwanao Haritha ameipata alfirdaus al'a. Hebu tizama mpaka kufikia daraja hiyo Sayyidina Haritha kuweza kupatiwa shahada Bwana Mtume Muhammad kuitoa kumpatia mamake Sayyidina Haritha, kwamba Sayyidina Haritha asaba alfirdaus al'a, amepata alfirdaus al'a, ile pepo ambayo Bwana Mtume Muhammad atuambia mkimuomba Mungu pepo basi muombeni alfirdaus al'a, ile pepo ya juu kabisa, ndio mumuombe Bwana Mtume, ndio mumuombe Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad asema hayo. Kwa nini Sayyidina Haritha apate pepo hiyo? Kwa sababu alitambua umri wake kwamba ni wenye kukatika, aliitambua dunia haina maana, aliweza kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaujenga Uislamu wake, ikampeleka katika martaba ya pili ya kujenga imani yake, ikampeleka katika martaba ya tatu al-ihsan yake aliyokuwa nayo. Ihsan ni kwamba amuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuamuona na yuko na yeye katika hali zake zote. Ikampelekea katika daraja ya nne, ikawa hana shaka yeye na masala ya kiyama, ajua wazi wakati wote atakwenda atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Na ndipo pale akasema azafat nafsi ani dunya, nafsi yangu mimi imeikataa dunia. Ndiyo ikawa natija ni kupata al-Firdaus al-A'la. Bimaana hatuwezi sisi tukafaulu katika maisha yetu haya tunayoendelea nayo wakati ikiwa hatuna mifano kama hii ya kuigiza katika miendo yetu ya hapa duniani ambayo itatufanya tuweze kufaulu kesho siku ya Kiyama tutakapokuwa tuko mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alayhi salatu wassalam, ya Rabbi salli alayhi, wassalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah wa ala alika wa ashabika ya Habiballah. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametuambia maneno kadha wa kadha ili tuweze kuishi katika hali kama hii walizozifikia kina Sayyidina Haritha. Mojawapo ni akthiru min dhikri hadhi min ladhat, akthiru min dhikri hadhi min ladhat, kithirisheni, fanyeni kwingi kukumbuka chenye kukatakata ladha zote, almaut. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye aliyetuambia kum fi dunya kaannaka gharib au abiri sabil, kuwa katika dunia kana kwamba wewe ni mgeni ama ni mpita njia. Mtume Muhammad ndiye aliyetuambia kum fi dunya kaannaka gharib wa udda nafsaka min ashabil qubur, kuwa katika dunia kana kwamba wewe ni mgeni na uihisabu nafsi yako kwamba ni katika wale jumla ya waliolala makaburini. Wa kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hina min ad-dahri, ni wazima wangapi ambao wamefariki dunia pasi na kuwa na maradhi yoyote.
Na ni wawe wangapi, wagonjwa wangapi ambao wameondoka duniani baada ya muda mrefu, wakaishi na ugonjwa wao na wamethakilika katika ugonjwa, lakini wakaweza kuishi na ikawa ugonjwa si sababu ya kuondoka kwao duniani. Sasa yote haya Mtume alayhi salatu wasalam atuambia, kum fi dunya kaannaka gharib wa udda nafsaka min ashabi alqubur, kuwa katika dunia namna hii, usitizame dunia kana kwamba utaishi milele. Atutaka tufikie daraja kama hizi walizozifikia kina Sayyidina Haritha. Na mifano ni mingi ya kuzungumzwa katika nyanja kama hizi za masala ya kuikataa dunia na kuelekea akhira. Allahumma illa tufahamu kitu kimoja kabla ya muda wa kipindi hakijamalizika. Kitu chenyewe ambacho nataka tufahamu, kuna kuikataa dunia katika daraja mbili ambazo ni tofauti. Daraja ya kwanza ni mtu kuikataa dunia bilkulliya, yeye hana haja na dunia kabisa, ni yeye na kuijenga akhira. Hii ni daraja ambayo hakuna mwenye kuifikia isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua katika waja wake. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Mwenyezi Mungu atufikishe na sisi huko. Kuna kuikataa dunia kwa daraja ya pili ambapo yawezekana watu wakawa waishi wengi katika hali hiyo, nao ni kufanya kujenga katika dunia, tukavaa mavazi mazuri yenye kupendeza, tukaishi katika majumba mazuri yaliyokuwa na utulivu, tukachagua mitaa mizuri, lakini ikawa zote zile kofia mzuri, tasbihi mzuri, sijui kanzo mzuri, nyumba mzuri, gari zuri, chakula kizuri, zote haziko ndani ya moyo, ziko katika kichengele. Bimaana yule mtu anazo leo, alhamdulillah, lau kesho akosa zote hatochanganyikiwa akili, ajue yote hii mambo ya kidunia, sisi tuelekee akhera. Huyu pia ambaye ni zahid, ameikataa dunia. Wa illa mtu ambaye ameipapia dunia ni yule ambaye ameiweka dunia ndani ya roho yake, na ndio yule hufika daraja hata ndururu hawezi kutoa kumsaidia mtu, kwa sababu yeye dunia ameiweka ndani ya roho yake. Tusio namna hiyo, umri wetu ni mfupi. Tutizame mifano ya waja wema na tutizame waliotutangulia leo wako wapi. Mwenyezi Mungu atuafikie, atupe husnul khatimata inda al-maut, atujalie mola min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Na yote tunayokusimulia katika habari za mitume ni ya kukupa nguvu moyo wako. Na katika haya imekujia haki na mawaidha na ukumbusho kwa waumini.
Sasa umewadia wakati wa kipindi Tuwaigize katika Nyendo Zao. Ungana nasi ili upate kufahamu mifano yao iliyo bora.